Shabiki wa Simba nisharidhika na kiwango wanachokionyesha Yanga msimu huu. Kama wana deserve golikipa bora, beki bora, sijui kikosi bora ni cha kwao wapewe.
Watu wanasema bana Aziz Ki sasa hivi ameanza kupata kimuemue, muemko pressure.
Bana, tofauti ya Aziz Ki ni hii vita alionayo ya kiatu bwana. Hii vita ni ngumu sana. Ukiangalia Faisali, Azam walichobakiza ni kugombania nafasi ya pili na kumtoa mfungaji bora. Na walishaamini kabisa mfungaji bora wao ni Feitoto. Kwanza wanambrandi kwa kumtengezea nafasi nyingi. Yaani Kipre Junior assist zinaongezeka kwa ajili ya Fei. Kwa mimi naamini kabisa Aziz Ki kazi anayo na naamini watapambana.
Kesho vipi bana, yaliyomo yamo?
Kesho ni vita ya nyenzake na nyenzie.
Eh?
Prince Dube ashatuvujishia siri kwamba kuna ushabiki humu ndani. Kwa hiyo nadhani kesho huenda ukawa ni mchezo wa kawaida. Lakini pia kwa kuwa itakuwa ni vita ya nafasi ya pili na Azam naye anahitaji klabu bingwa, kunaweza ukaja at the same time kaugumu fulani, lakini for the first time kesho Simba anashinda.
Yaani umeanza kutabiri kwamba Simba anamfunga Azam.
Leo naamini kabisa Simba anashinda. Kwa sababu gani? Kwanza Simba safari hii imemuheshimisha kocha mzawa kwa mara ya kwanza. Imempa heshima Mgunda afanye maamuzi yake. Ukiangalia aina ya kikosi na wachezaji anaotumia Mgunda, Benchika alikuwa hawatumii. Na ningependa kutumia fursa hii kuwaambia viongozi wa Simba waendelee kumheshimisha Mgunda, waache dharau. So anapambania hivi timu ikifika juu wanampiga chini, zile ni dharau wanazotuletea Watanzania. Mgunda ni kocha mzuri na anaisaidia timu, tunaendelea kupata matokeo mazuri. Na kesho inshallah Simba kwa kupitia Guardiola mnene tunapata matokeo.
Kumbe angekuwepo Guardiola mnene hata msinge kula tano.
Tungepigwa lakini zisingefika hizo. Tungepigwa.
Sasa wanasema angekuwepo huyo shida za 5-2 sijui vile hamna.
Guardiola ni kocha, yule jamaa ni kocha, sema viongozi wa Simba si wanadharau.
Bana kapumzike ndugu yangu.
Bana, nashukuru sana.
Pamoja.